Anna amala almubtadi, bali matendo ya mtu wa bid'a, bal anna amala almubtadi, bali matendo ya mtu wa bid'a yunaffiru anil islam, yanawafukuza watu na wasiupende Uislamu, yanawafukuzisha watu kukubali nini? Uislamu. Anna amala almubtadi, hakika matendo ya mtu wa bid'a yunaffiru anil islam, yanawafukuza watu kukubali Uislamu. Fa idha amila bi khurafatin, atakapofanya mambo ya ukhurafi, yani mambo ambayo hayapo kwenye Qur'ani wala katika Sunna. Bi khurafati bid'ati, atakapofanya mambo ya ukhurafi wa bid'a yake, sababa dhalika, litasababisha jambo hilo, sababa dhalika, litasababisha utasababisha huo ukhurafi wake aliofanya, sukhriyati nnasi biddin, watu kuidharau dini, watu kuidharau dini kwa sababu ya ile bidaa yake ambayo yeye kaifanya. Wa hadha min akhtari athari albid'ati, na hii ni katika miongoni mwa athari mbaya kuliko athari zote za bid'a. Lianna ad-darara huna mutaaddin, kwa sababu madhara ya bid'a hapa yanakuwa ni yenye kuenea, haya mdhuru yeye tu pekee, bali na jamii anayoishi nayo itaichukia dini ya Uislamu. Bal anna amala almubtadi, bali amal ya mtu wa bid'a yunaffiru anil islam, inawafukuza watu kukubali Uislamu, watu wanaochukia Uislamu kwa sababu ya bid'a zake yeye. Fa idha amila bi khurafati bid'atihi, atakapofanyia kazi ukhurafi wa bid'a zake, ni mambo ambayo hayamo kwenye Qur'ani wala katika Sunna, yeye akayanasibisha na dini ya Allah tabaraka wa taala, sababa dhalika sukhriyati nnasi biddin, litasababisha hilo na yeye kufanya mambo yake hayo bid'a, watu kuidharau dini. Umeelewa? Watu kuidharau dini, kama ninavyoona leo hii matendo ya makhawarij, Boko Haram, Al-Shabaab, Hizbullah na wengineo, yanapelekea matendo haya watu kuikimbia dini ya Uislamu, na wakawaita Waislamu kuwa ni watu wasio na huruma, kwa sababu kupitia nani? Makhawarij, kwa sababu makhawarij ni watu makatili, lakini kile wanachokifanya si Uislamu, ni bid'a tu. Lakini Waislamu wameitwa kwamba watu hawana huruma, kwa sababu wale wanajilipua, wanaoteka watoto wadogo, wanateka wanawake na kuwapeleka mahala ambako hakujulikani. Sasa yale matendo moja kwa moja yanachafua sura ya Uislamu ambayo si sura yake, na wala yale matendo anayoyafanya si kwamba wamefundishwa na Uislamu, hapana, yako mbali kabisa na Uislamu matendo yake, lakini ni bid'a. Kwa hiyo watu wakauchukia Uislamu kupitia matendo hayo ya kiuzushi. Leo hii masufi wanacheza ngoma. Masufi si tushaona mara nyingi, tunaona wakicheza ngoma kwenye hafla zao za maulidi, wapi wapi, wanacheza ngoma kabisa, yani zile yale ambayo wanacheza wasanii kwenye nyimbo zao, na wao wanacheza vile vile. Naam, sasa yale mambo tayari mtu ambaye alikuwa na lengo la kwamba mimi hebu niingie katika Uislamu, anakuwa anachukia Uislamu. Ina maana Uislamu kumbe wanacheza ngoma hivi, akidhani kwamba Uislamu ndio umefanya umemfundisha, wakati Uislamu uko mbali kabisa na mambo hayo, uko mbali kabisa na mambo hayo, lakini bidaa zao ndio zimepelekea hayo yote, bidaa zao ndio zimepelekea hayo mambo. Marafidha mfano leo hii an-Nawasib leo ni siku ya kufurahi kwao, alaysa kadhalik? Leo an-Nawasib tarehe 10 leo Ashura ndio siku ya kufurahi, wanafurahikia wao, wanafurahikia nini? Kuuliwa kwa Hussein bin Ali. Sasa mtu kafir ambaye yupo huko anataka aingie katika Uislamu, halafu akawaona watu ambao kwa nje wana sura ya nini? Uislamu, halafu wanafurahikia kufa kwa nani? Uislamu mwenzao ambaye ni nani? Al-Hussein bin Ali. Yeye anapata ujumbe gani? Atauchukia Uislamu. Kumbe hawa ina maana akifa Muislamu hawa wanafurahikia mfano wake. Yeye anachukua kwa sababu wao ndio atakuwa ndio amewaona wale, kumbe Uislamu ndio alivyo bwana, mfano wake. Wanachukia Uislamu kwa sababu jambo hilo.
Umeelewa mpaka hapo? Hiyo ndio maana amal mubtadi yunaffiru an alislam, matendo ya mtu bid'a inawafukuza watu kukubali nini? Uislamu. Wa hadha min akhtari athari albid'a, na hii ni katika miongoni mwa athari mbaya na zenye hatari za bid'a, lianna dharara huna mutaaddin, kwa sababu madhara hapa ni yenye kufanya yenye kuenea kwa wengine. Unaelewa mzee wangu hapa? Tayib.